Wa amma man, na ama mtu yoyote ambaye khafa maqama rabbihi, kaogopa mwenyewe nafsi yake kisimamo baina yake na Mola wake. Najua mimi nimeletwa hapa, yuko aliyenileta, ananiona, ananifuatilia, mwenyewe akajichunga. Khafa maqama rabbihi, kaogopa kisimamo mbele ya Mola wake. Wanaha nafsa, akawa anajitahidi kuidhibiti nafsi yake. Annahyu ni katazo. Kwa hiyo wewe una nafsi yako inakuamrisha mambo mengi yakiwemo maovu. Inna nafsa la amaratun bisui, wewe unatakiwa uikatalie, sio wewe ikuburuze tu ikuamrishe na uikubalie. Kile ambacho nafsi yako itatamani kwanza kipime. Wewe nafsi, usiniangamize, usinipeleke kwenye makosa, mie siwezi kwenda kukaa katika adhabu. Kwa hiyo mwenyewe ujue kupima lipi linafaa, lipi halifai, lipi lina faida, lipi lina hasara, lipi ambalo ukilifanya kwa namna fulani utapata faida zaidi, na ukilifanya kwa namna fulani faida inapungua. Haya ndio unapaswa wewe uyashughulikie. Wa amma man khafa, ama mtu atakayeogopa maqama rabbihi, kisimamo mbele ya Mola wake, wanaha nafsa, akaikataza na kuidhibiti nafsi yake, anil hawa, kutokana na yale matamanio, fa innal jannata hiya almawa, hakika huyu pepo itakuwa ndiyo makazi yake na mafikio yake. Allahumma ja'alna minal faizin. Kwa hiyo ndivyo mtihani wetu ulivyo. Tuko huru, ndiyo unaweza kuamrishwa amri ukaikataa, ukaona haijawa neno, na kesho ukazoea ukaikataa, asema Mungu mwenyewe kesha sahau, hana habari nayo tena. Ukaendelea na habari zako, ukajiona kama umependwa ndo usharuhusiwa, basi ukarudia tena na tena na tena mpaka siku zako zinakwisha. Siku unafumba jicho pale ndo unaona matokeo kwamba la, kumbe nimekosea.